Lakini usiache kutumia asali. Asali ile asali inasafisha chemical, inaondosha sumu, sumu ya madawa. Asali habatu sauda, na kuna nyingine inaitwa habatu sufa. Usiache kutumia hizo shekh, hizo adhimu hizo. Maji ya madafu. Wakati mwingine unaweza kuchukua maji ya dafu moja na ndimu moja, ukaikata ukakamulia mle katika madafu, halafu ukanywa. Umetibu magonjwa mengi na umeondosha mabalaa mengi mwilini. Unafanya siku tatu namna hiyo, ndimu moja na dafu moja, ndimu moja na dafu moja. Hata malaria inapotea. Dawa hizo shekhe. Habatu sauda nachanganya na maziwa. Hizi dawa zetu zote tunazotumia hizi za kitaalamu, baada ya masaa 3 au masaa 6 ndio unywe maziwa. Wewe hujui kama hiyo sumu hiyo. Dawa za kisunna zote alizoelekeza Mtume na masahaba zinachanganywa na maziwa. Hata asali unaweza kuchanganya na maziwa ya uvuguvugu. Natibu magonjwa mengi, mishipa. Hata hiyo dawa wanayoitaka hawa vijana wetu wenye miaka 20 mpaka 25, ukichanganya habatu sauda na asali na maziwa ya uvuguvugu, Allahu akbar. Dawa naweza kupata watoto hata 40. Dawa kubwa sana. Dawa ya kutafutia watoto Sheikh. Wewe umekaa tu una hata mtoto mmoja Sheikh, si balaa. Wenzio wanaitwa Baba Abedi, Baba Sultani, Baba Hasani, Baba Huseni. Wewe baba bure. Yaani bure bila mtoto. Sasa hilo jina hilo wewe uone kama linakutia unyonge? Baba bure ndo nini bwana? Aandike Mungu tu, baba bure basi. Lakini juhudi ipite. Kukosa au kupata viko katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu, lakini ndio vitu muhimu kutumia mara kwa mara. Ukijiona unakula kula vitu vya ajabu ajabu kama hivyo, unaweza kuwa unaharibu kila kitu. Wakati mwingine unaharibu. Leo mtoto wa miaka 20, 25 anakuja, mzee, kwani hakuna dawa yoyote yaani wewe una miaka 20 unatafuta dawa? Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Una miaka 20 unatafuta dawa? Usijisahau kutumia asali na habatu sauda na habatu sufa na maji ya madafu. Maji ya madafu. Allahu akbar.